Kwanza tumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo tumeifikia. Mashindano haya yameanza kitambo yakishirikisha manispaa zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Takribani timu 120 zilishiriki, zimekuwa katika mchujo mpaka kufikia sasa tuna 16 bora, ambayo hii leo tumezindua mashindano hayo na kutambulisha zawadi ambazo washindi watakwenda kuzipata. Ni zawadi nzuri, zawadi bora, zawadi ambazo zina thamani kuendana na mashindano yenyewe. Tigo Pesa Mbungi ya Bodaboda ni mashindano ambayo yanalenga kwanza kuwaleta bodaboda pamoja, umoja wao uonekane na ujulikane kwamba ni watu wanafanya biashara ambazo ni halali. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwachukulia bodaboda kama ni wafanyabiashara wahuni, kwamba ukiingia katika biashara ya bodaboda basi wewe ni muhuni, na yeyote anayefanya hiyo shughuli pengine amekosa shughuli ya kufanya. Ni kutoa elimu ya usalama barabarani ili kuepusha vifo ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara vikisababishwa na ajali hasa za bodaboda, kwamba watu wengi wamekufa, watu wengi wamekuwa walemavu kutokana na ajali hizi kwa kutokujua tu sheria na zile taratibu za usalama barabarani. Kwa hiyo tunapokuwa katika mashindano haya tunatoa hiyo elimu ya usalama barabarani kwamba wewe unapoendesha chombo chako cha moto, unapoendesha bodaboda, basi uiendeshe katika misingi hii, na unapokuwa barabarani zingatia na fuata taratibu hizi. Lakini jambo jingine ni kuibua vipaji vya vijana. Unajua Tanzania yetu hii wachezaji waliofahamika ndo hao hao unakuta wanabadilishana kwenye timu. Leo wako timu A, kesho wako timu B, kesho kutwa wako timu C, anazunguka anarudi huku alikoanzia. Lakini kumbe tunao vijana wenye uwezo lakini tu bado hawajaonekana. Tunawatumia hao tunaowafahamu, wengine wamezeeka, uwezo umepungua, wengine viwango vyao ni vya chini, lakini kwa sababu ndio hao tunaowafahamu kwamba hawa ni bora, tunaendelea kuwatumia hivyo hivyo japo kwa mafanikio ambayo sio makubwa sana. Sasa sisi kwa kupitia Tigo Pesa Mbungi ya bodaboda tunakwenda huko chini kuwatafuta wale ambao hawaonekani ili waje waonekane, wasaidie kuinua soka la nchi yetu. Watakapoonekana, vipaji vyao vikaonekana wanaweza, basi wataonekana na kuweza kutumika katika timu mbalimbali na kwa mashindano mbalimbali kwa ajili ya taifa letu. Kumbuka timu yetu ya taifa inaundwa na Watanzania. Sasa timu nyingi ambazo zinacheza ligi kuu zimesheheni wachezaji kutoka mataifa ya nje, kiasi kwamba linapokuja swala la timu ya taifa kazi inaanzia hapo. Ubora wa timu unaonekana sio mkubwa sana, kwa sababu wachezaji tunaowashirikisha ndio wale wale, hatuibui wachezaji wapya. Kwa hiyo kwa kutumia hii Tigo Pesa Mbungi ya bodaboda tunalenga tulete vijana wengi wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, wasaidie taifa letu, soka letu liweze kupanuka na liwe soka bora katika bara letu hili la Afrika. Jambo jingine ni kwamba wakati fulani unapokuwa na pesa mfukoni hivi, unaenda mahala kulipia huduma, unaweza ukakwapuliwa tu kirahisi. Ndio sababu tukawatafuta wenzetu Tigo Pesa wakatupa udhamini, kwa maana kwamba mtu anapokuwa na pesa zake, anapotaka kufanya malipo, basi atumie Tigo Pesa lipa namba, inakurahisishia kazi kwa sababu huoneshi hela moja kwa moja hadharani, ukawashawishi vibaka, ukawashawishi majambazi kuja kukupora. Wewe unafanya tu kimtandao. Kwa hiyo haya hasa ndio malengo ya mashindano yetu haya ya Tigo Pesa Mbungi ya bodaboda, na ni mashindano ambayo tunaomba wadau, wapenzi na mashabiki waje wayashuhudie. Tutatumia viwanja vile vya Bandari, lakini Mwembe Yanga pamoja na Kines, viwanja ambavyo vimeteuliwa kwa ajili ya mashindano haya.
Semaji, mpaka hivi sasa tulizungumza, lakini unasema hilo tukio zima itakuwa ni kutambulisha, kugawa jezi na nini. Tukio limeendaje, lakini pia mwitikio umeuonaje?
Sisi tunashukuru kwamba tukio limefanyika kwa mafanikio makubwa. Tulialika wawakilishi watano watano kutoka katika kila timu na wawakilishi hao wamefika, na vile vile ambavyo vilipendekezwa kama zawadi zote hizo zimeonekana hadharani, na timu zote hizo 16 zimegawiwa jezi ambazo watazitumia katika mashindano haya. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri na inaonesha namna ambavyo mashindano haya yataendelea kuwa katika hali ya ubora pindi tutakapokuwa tunakwenda mwaka hadi mwaka. Kwa hili la msimu huu tuna imani kwamba limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hili tukio letu la leo la kuzindua hii 16 bora kwa kweli limefanyika katika hali ambayo ndivyo ilivyokusudia. Mafanikio tumeyaona na kila kilichotarajiwa kwamba kifanyike kwa siku ya leo kimeweza kufanyika. Zawadi zimetambulishwa, watu wameziona, wachezaji, kila timu imegawiwa jezi zake ambazo itatumia katika mashindano, lakini pia na mambo ambayo yanatakiwa ya msingi kabisa yazingatiwe katika mashindano hayo kwa klabu zote yameelekezwa pale, ikiwa ni pamoja na nidhamu, kucheza kwa nidhamu na kuonesha kwamba mashindano haya yapo, kuonesha ubora na heshima walionayo waendesha bodaboda, tofauti na jamii inavyowatazama kwamba ni watu walioshindikana, watu waliokosa shughuli za kufanya wakajiingiza kwenye bodaboda. Sasa wanayoyafanya ni kinyume cha taratibu na mapenzi katika jamii.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.